Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Polisi wanawatafuta watu 50 waliotoroka katika kituo cha Kenya Medical Training College mjini Nairobi kilichokuwa kinatumika kama karantini. Inadaiwa kuwa walikuwa wanapata chakula cha jioni na mvua ilikuwa inanyesha, ndipo wakatumia fursa hiyo kuruka uzio na kukimbia. Wengine kati ya hao waliotoroka walikuwa wanasubiri majibu ya vipimo vyao kama wana virusi vya korona, na walikuwa katika uangalizi iwapo wangeonyesha dalili yoyote ya kuwa na maambukizi hayo. Hadi hivi sasa Kenya ina jumla ya visa 296 vya COVID-19 huku watu 92 wakiwa wamekamatwa na watawekwa karantini kilazima baada ya kukiuka sheria ya kukaa umbali wa mita 1. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.